Wana Kasarani, kwa sababu ya ile shida tuko naye kama wananchi wa Kasarani. Tumekaa hapa kwa miaka yote, tumekuwa na shida mingi na ile uongozi ambayo inaendelea hapa. Tumekuwa na uongozi ambaye ni uongozi inaitwa uongozi bonoko. Tunatafuta viongozi, wanatafuta kutoka mbali, wanakuja hapa, tunakuja kuwachagua, wanakuja kutuhonga tuwapatie kura, lakini saa hii tumekataa. Sisi tumejipanga na tumejipanga for the last one year ya kwamba sisi tutasimamisha mtu wetu. Hatutachukua mtu yeyote ambaye amesimama kwa kiti ya Kasarani, especially kwa MP. Hao watu wajipange raundi hii. Sisi wenyewe tumejipanga kama wananchi na kusimamisha mtu yetu kuanzia chini mpaka juu. Kitu ya kwanza kama Kasarani, kwa miaka 10 ambayo imeisha, tumeona mahali ingine ikiendelea mzuri sana, constituencies zingine zinaendelea vizuri sana, lakini Kasarani hatujaendelea kulingana na vile inastahili. Ukiangalia mahali kumebomolewa manyumba sana ni Kasarani. Kia uchungu ile tuko naye ya watu kubomolewa Kasarani na kupata shida mingi. Tunaona mahali kwingine kunaendelea, kunawekwa marami, kunawekwa nini, kila mahali watu wanawekewa maji, lakini hapa kumeachiliwa, hakuna kitu hata moja inakuja Kasarani. Na kama inakuja, watafuta watu ya media waanze kusema ile kitu imekuja, na sisi tuseme hakuna, kwa sababu hakuna kitu imekuja, na tudhani wataleta kwa sababu already miaka yao imeisha.
Jina naitwa Michael Mwangi, a PW activist for the last 14 years. Tuko hapa kwa sababu ya uongozi mbaya wa Kasarani, na roho zetu zimejaa makasiriko, roho zetu zinagunungunika, roho zetu zinalia kwa sababu tumeachiliwa. Huyu mama tangu achukue kiti 2017 tulimfanyia kampeni vizuri kabisa bila kuogopa, na tukaweza kupigana vita na opponent wetu na mwisho mwisho tukachukua kiti ya Kasarani.
Kali. Kabisa.
Lakini mama wakati alichukua kiti aligeuka na akawa nyoka. Sasa anatutemea mate wakati anataka. Tumechoka na hii mambo ya sarakasi hapa na pale, kila saa ni drama. Anakuja huku kama amekunywa pombe, anaanza kupiganisha vita huku, wakijaribu kupigania interest ya kabro hizi zinawekwa hapa Mwiki Ward.
Ashindwe.
Na hizo kabro tunajua ni nani anaweka, si za mama na si za MCA, tunajua hivyo.
Kabisa.
Kwa hivyo waache kutuletea drama hapa. Tumechoka na hii mambo. Hii mambo tunajua. Tunajua vile inatengenezwa na hao watu. Kwa hivyo sisi tunawaangalia na macho yote mbili na tunawangojea next year 2022 tarehe 9 mwezi wa 8 tunawangojea hivi, na sisi tuko tayari, na sisi ndio sababu tuko hapa na tumeamua, tumejipanga vizuri, tumeachiliwa, na ndio tunasema tuko na mtu wetu na tutasimamisha, na ile chama tutaamua tutaenda hapo wakati ukifika, na tumeamua hiyo zima.
Tumewachanuka bado. Kabisa.
Uniambie ni wapi pesa ya CDF imefanya project? Hakuna. Na ile iko ni bonoko, ziko na ni bonoko.
Atatupata ground tena.
Kwa hivyo tuko tayari kuleta mtu wetu tufanye kazi na yeye ambaye ni masikini kama sisi, tukue pamoja.
Na usikuje Kasarani.
Pesa ziko na zilikuweko na zile project zilikuweko na zikakwamia mahali, lakini yule alichukua kiti akakataa kuendelea nazo kwa sababu hataki mambo ya kujishikanisha na yule alikuwa. Akasema ataanza zake zile ambazo hata hatuzioni na macho. Ndio sababu tumekasirika. We are very very angry. Tulikuwa tunadhani huyu mbunge alichukua kiti 2017 atatujengea soko hapa Kasarani, lakini miaka 4 imeisha sasa, tunaenda mwaka wa mwisho. Sioni kama kuna nafasi yake ya kufanya hiyo kazi, na kuna mambo mengi sana Kasarani imeachwa nyuma, na huyu mama sijui ni nini anafanya huko, ni kuradarada na kurukaruka huku na kule, kwa sababu Kasarani yote hakuna stage, hakuna social hall.
Social hall.
Tuko na shida ya mahospitali, tuko na shida ya ECD, tuko na shida hii. St Dominic iko hapa, kilasi moja iko na more than that student, almost 40 students.
Naitwa Mary Wacheke Nginya na sitaongea mengi. Ile inatukasirisha watu wa Kasarani ni vile tunachagua viongozi wanaenda kabisa. Wanakuja tu kama tumebakisha miezi 3, miezi 4. Wakikuja wanadanganya watu na hiyo bursary and their right, wanadanganya watu na 200, 300. Wale watu wa chini sababu hawana mwelekeo wanachukua ile pesa, wanachukua kiti. Tena 5 years wameenda. Sasa tunataka round hii. Wale tumekaa nao huku chini hawajatutoroka hata siku moja.
Tulianguka kama mimi nilisimama na nikashindwa, lakini sijatoroka kwa watu wangu. Nimekuwa tukisaidiana nao hiyo miaka yote 5 na sijatoka kwao. Mtu anakuja anakaa na sisi miezi 6, anachukua kiti anaenda. Tunataka kuwa na kiongozi wetu. So tukiwa na ajira na tuwe na enough hall ya these young people, they are very learned, these people. It's only that hawana resources. Sasa hiyo ndio Mercy alituambia ni wa masomo ya juu sana, angekuja tuletee ajira, asitupatie pesa yetu, tufundishe watoto wetu ajira, na wakijua wanajitafutia kazi wenyewe. Sijui kama mnajua ajira.